Yes. Haujambo mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV, mabibi na mabwana popote pale mlipo, na wasalimu sana moja kwa moja kutoka studio zetu za Serengeti TV. Karibu katika kipindi cha makala ya jamii ambayo yanakujia kila siku ya Jumanne na Alhamisi ya kila wiki, moja kwa moja kutoka studio zetu hapa Serengeti TV na FM. Na leo katika kipindi cha makala ya jamii utakuwa nami Prince Emma ambaye nitakuletea makala yanayohusu mazingira. Leo katika makala ya jamii tutazungumzia mazingira, na hasa katika mazingira tutazungumzia miti au misitu au uoto wa asili na uoto ambao sio wa asili. Ndio leo tutauzungumzia katika makala ya jamii, mazingira. Najua hili si jambo la kwanza au sio mara yako ya kwanza kulisikia neno mazingira, maana hata huko shuleni kama sijakosea ulishawahi kulisikia hasa hasa katika masomo ya kijiografia, masomo ya kisayansi, ukifundishwa na kuelekezwa vile vitu ambavyo vinatuzunguka ambavyo vinakuzunguka wewe mwanadamu, tukiwa tunavipatia jina kwa pamoja tunaviita mazingira. Na leo katika makala ya jamii tutazipata faida za misitu kwa binadamu. Ulishawahi kufikiria na kukaa na kutathmini ya kwamba zipo faida za misitu kwako wewe mwanadamu? Inawezekana unafahamu, lakini inawezekana kati ya watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wa Serengeti TV na FM yupo ambaye hazifahamu faida za misitu kwa binadamu. Nikizungumzia misitu sio kwamba lazima iwe mingi, hata miti ambayo wewe umeipanda basi na yenyewe pia ni misitu. Maana wanasema misitu ni miongoni mwa rasilimali muhimu kabisa kwa binadamu hapa duniani. Lakini pia wanasema kwamba misitu ni mkusanyiko wa miti mingi katika eneo kubwa la kijiografia. Miti hii inaweza ikawa ile ambayo umepanda au miti ya asili kwako wewe mwanadamu ambayo ulikuwa ufahamu. Basi misitu tunaweza kusema ni ile ambayo imepandwa, lakini pia ipo ya asili ambayo yaani haijapandwa na mwanadamu. Misitu ina faida kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Kwa kwetu sisi wanadamu, hasa hasa wale ambao tunakaa vijijini, tunatambua misitu tunatumia kama kuni, lakini pia hata mjini wapo wale wanaotumia mkaa, vitu kama hivyo. Hizo pia ni faida na ni matumizi ya misitu. Maisha yetu ya kila siku yamejaa faida, yamejaa matumizi ya misitu kwa njia moja ama nyingine. Karibu leo katika studio zetu za Serengeti TV na chaneli yetu hii pendwa uweze kuzifahamu baadhi za faida za misitu. Na zifuatazo ni faida 10 zinazopatikana kutokana na misitu. Misitu kama nilivyokuambia inazo faida kadha wa kadha. Na faida ya kwanza ya misitu, hutupatia mvua. Ala, ulishawahi kujua ya kwamba misitu ni moja ya kitu ambacho kinatupatia mvua? Si rasilimali, yana si rahisi kwako wewe ambayo huelewi ukaelewa moja kwa moja kwamba miti hutusaidia kupata mvua. Lakini nasema kwamba kwa mtu aliyesoma jiografia hili si jambo geni kwake. Lakini kweli ni kwamba misitu huchangia kwa kiasi kikubwa katika upatikanaji wa mvua, mvua ambayo pia na yenyewe ni ya muhimu katika maisha yetu ya kila siku, maana hutupatia maji safi, kukuza mazao mashambani. Ukosefu wa mvua pia unaweza ukawa ni changamoto na balaa la njaa katika jamii zetu. Kwa pia moja ya misitu hutupatia mvua. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia faida ya pili ya misitu, misitu hutupatia vifaa vya ujenzi. Hili ni dhahiri kwamba hata wewe mwenyewe utaprove kwamba huenda katika nyumba yako unayoishi kunazo zile furniture au tunasema samani ambazo zimetengenezwa na mbao, mfano meza, viti, lakini pia hata ujenzi wa nyumba kama vile mbao ambazo zinajengewa katika paa la nyumba hutengenezwa na miti ambayo huzalishiwa mbao kutokana na misitu ambayo pengine ni asili, lakini pia ile ambayo imepandwa. Hilo ni jambo la pili ambalo Tunalipata kutokana na nini? Na misitu. Lakini pia jambo la tatu, misitu ni maskani ya wanyama ambao kutokana nao binadamu hujipatia manufaa mbalimbali kama vile nyama, ngozi, vitu kama hivyo. Maana tunafahamu kupitia ngozi tunaweza kujipatia viatu, lakini pia kutokana na nyama, kama unavyofahamu nyama ina vitamini, nyama zinatumika kama moja ya chakula kwetu sisi binadamu. Kwa hizo pia ni faida za misitu ambazo husaidia wale wanyama kukaa au kupata maskani na hatimaye sisi tunapata faida kupitia wale wanyama. Wanyama tunaozungumzia hapa wanaweza kuwa wanyama mammalians, kwa mfano pia wapo ndege, vitu kama hivyo. Hutumia misitu kama maskani. Tunapozungumzia maskani ni kama nyumbani, habitat. Bwana, au sio? Lakini pia namba 4, misitu hutunza vyanzo vya maji. Hili ni dhahiri kabisa kwamba ukienda kuangalia maeneo ambayo hupatikana na maji, ambao hakuna ukame sana sana, watu wa mazingira yale wana tabia ya kuhifadhi misitu ya asili, lakini pia ni watu wanaopanda miti. Kwa hiyo pia hata wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, si vyema kukatakata miti ovyo, hasa katika vyanzo vya maji. Karibu na vyanzo vya maji tuyatunze mazingira, lakini pia tutunze misitu. Lakini pia jambo la tano, misitu huleta hewa safi ya oxygen na husaidia kupunguza carbon dioxide, hewa ambayo ni chafu katika mazingira tunayoyaishi. Kama unavyofahamu, misitu hutoa oxygen, binadamu anatoa carbon dioxide. Kwa kutokana na hii namna ya kupeana, miti inatupa oxygen, sisi tunaipatia carbon dioxide. Kwa hili ni jambo ambalo pia tunalipata au tunapata faida kutokana na misitu. Maana yake kwamba ni misitu ikikatwa yote, hewa ya oxygen itapungua kwa kiasi na kwa asilimia kubwa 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 sana katika ulimwengu huu ambao tunaishi, na itapelekea baadhi ya viumbe vingi kupoteza maisha. Lakini pia misitu, namba 6, misitu hutupatia na hutoa madawa mbalimbali yanayotumika karibu kutibu karibu katika ulimwengu mzima, kutibu magonjwa mbalimbali. Mfano kwetu sisi hata Tanzania tunaifahamu mitishamba ambayo tunaitumia sana sana katika magonjwa, katika kutibu magonjwa, mfano magonjwa ya asili, vidonda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia ni faida ambayo tunaipata kutoka na misitu. Na misitu sio kwamba ni miti tu, hapana. Mimea, nazungumzia mimea ambayo ni dhahiri kwamba inatupasa sisi binadamu kuitunza. Mfano kupitia misitu tunapata miti kama vile aloe vera ambayo pia inatumika, lakini pia ipo miti mingi, miarobaini, vitu kama hivyo ambavyo ni vya muhimu kutibu baadhi ya magonjwa ambayo ni sugu katika jamii inayotuzunguka. Lakini pia jambo la saba, misitu hutupatia malighafi mbalimbali kama vile magogo kwa ajili ya kutengenezea karatasi. Kwa pia misitu singekuwepo hata vitabu na madaftari vingekuwa havingekuwepo. Lakini pia tunaona kwamba kutokana na uwepo wa misitu hii tunapata malighafi kama hizo, kama karatasi zile ambazo wanafunzi tunazitumia huko mashuleni, lakini pia hata maofisini, lakini pia hata majumbani. Kwa hii pia ni faida ambayo inatokana na misitu. Lakini pia jambo la nane, misitu ni vivutio vya watalii. Hivyo ni chanzo cha mapato ya fedha za kigeni, lakini pia huongeza kipato cha taifa. Unaona? Kwa pia misitu ni kivutio, na sio kivutio cha watalii. Napozungumzia watalii, sio uanze kuwaza wazungu, hata wewe unaweza ukatoka hapo ulipo ukatembelea mkoa fulani ndani ya nchi yako. Pia maana ndio maana kuna utalii wa ndani, lakini pia kuna utalii wa nje. Kwa mfano eneo lako, mfano katika maeneo ya savana kuna miti ambayo si mirefu sana. Unaweza ukaondoka ukaenda katika maeneo ambayo yana hali ya misitu ambayo ni mirefu, ukatembelea, ukajionea, ukafurahi, ukajifunza. Na hili pia hata wanafunzi wanalifanya katika masomo ya kijiografia. Tunaita masomo ya kijiografia, tunaondoka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutalii, kujifunza, ili uweze kujifunza mengi kulingana na somo lile ambalo linahitaji uweze kuwa ni mtu ambaye unatalii, ni mtu ambaye una research mbalimbali. Hasa katika masomo yale ya research, katika mada ya research lazima uanze kuresearch vitu mbalimbali, vitu kama hivyo.
vinatokana na uwepo wa misitu. Lakini pia jambo la tisa, misitu husaidia sana katika kukinga upepo na hivyo huepusha athari zaidi za upepo mkali. Kama unavyofahamu, vitu ni vitu vya asili ambavyo Mungu mwenyewe aliviumba kama tunavyoamini kulingana na imani ambazo mababu zetu waliturithisha. Kitu kama upepo, unajua upepo mkali pia una athari zake kama tunavyoshuhudia matukio mbalimbali yanayotokea kutokana na upepo, inaweza kusababisha kuezua nyumba mbalimbali, majanga, vitu kama hivyo. Lakini kutokana na uwepo wa misitu husaidia kukinga upepo ule na kupunguza ghasia na hatimaye inakuwa ni afadhali kwetu sisi binadamu. Lakini pia jambo la mwisho kabisa, misitu huifanya ardhi ishikamane na hivyo kuzuia momonyoko wa udongo. Hiyo ni moja ya faida ambayo tunaipata kutokana na misitu kwamba husaidia ardhi ishikamane na kutosababisha mmomonyoko wa udongo. Sauti ulikuwa unaisikia, sauti nzuri kabisa ni ya Prince Emma. Unaweza ukaandika faida yote ambayo unaona ni vyema tuweze kuifahamu hapo chini, ukakomenti, ukalike, lakini pia ukashare, na lakini pia usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Serengeti TV. Tulikuwa katika makala ya jamii na leo tulikuwa tunayazungumzia mazingira hasa katika swala zima la misitu. Lakini jambo la mwisho ambalo nitakulijue wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, lazima tuyatunze mazingira. Hiyo ni pointi muhimu kabisa unayotakiwa kuifahamu na kuondoka nayo kwamba misitu ni moja ya mazingira ambayo inatuzunguka. Hatuna budi kuitunza, hatuna budi kuilinda ili tuepukane na athari. Zipo athari nyingi za ukataji misitu na ukataji uoto ovyo. Siku nyingine katika makala kama haya nitakuletea athari ambazo zinatokana na ukataji wa misitu. Lakini leo niseme sina la ziada na Mungu akubariki. Ulikuwa nami Prince Emma wa Serengeti TV. Bye bye.